Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ndio maana ukienda mahakamani inabidi uwe unajua namna ya kujieleza. Kuna maelezo ambayo unaweza ukayafanya ukayatoa mahakamani yakakufunga. Ukikosea namna ya kujieleza kwenye mahakama unafungwa. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sasa unapokwenda mbele za Mungu, ndio maana swala la kwenda mbele za Mungu sio swala la kukurupuka. Wakati mwingine ni swala la kujiandaa kwamba hapa naingia mahakamani. Kumbuka Mungu ni hakimu. Kusoma Zaburi, Mungu ni hakimu, ndiye anaye judge. Wakati mwingine Biblia inasema ni judge. Mungu ndiye hakimu, ndiye ana haki zetu, ndiye anatoa haki. Mungu ni Mungu mwenye haki. Hawezi kukupendelea kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hawezi kukupendelea kwa sababu wewe ni mtu fulani. Hapana, ni Mungu mwenye haki. Kumbuka Mungu ndiye mwenye haki, anatoa haki zetu. Sasa unapokwenda mbele za Mungu, aidha unakwenda kudai haki au wakati mwingine umeenda kushtakiwa. Hivi si unajua shetani ni mshtaki. Kwa hiyo shetani amekushtaki au pengine unakwenda kumshtaki shetani. Unakwenda mbele za Mungu. Kumbuka hapo, hayo ni maombi. Hapo nakupa mtazamo kwamba unakwenda mbele za Mungu kumtumia Roho Mtakatifu kama msaidizi wako akusaidie. Wewe hujui namna ya kujieleza, hujui hicho kitu kimekakaaje. Kwa hiyo unakwenda mbele za Mungu. Mungu ni hakimu, yeye ndiye ana haki yako hiyo. Unatakiwa ujieleze. Kuna shetani amekunyang'anya, pengine amekuibia, au kuna haki yako unaitaka, pengine ni afya, pengine ni uchumi, pengine ni ndoa, umempeleka mbele za Mungu shetani. Lakini hapo hapo kuna Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wakili. Yesu Kristo ni wakili. Alafu shetani ni mshtaki. Alafu Roho Mtakatifu anasimama kama mwanasheria kukusaidia kujieleza. Alafu sasa wewe ndio umekwenda kushtaki au kushtakiwa. Unajua, ndio maana wakati mwingine ukienda na huo mtazamo, hiyo kesi hutakiwi kushindwa hata siku moja. Hautakiwi kushindwa. Wewe fikiria, Mungu ni baba yako, Yesu Kristo ni kaka yako, Roho Mtakatifu ni msaidizi wako, ni mlezi wako. Alafu shetani tu ndiye amekuja kukushtaki au amekuibia. Alafu unapeleka hiyo kesi mbele za Mungu. Hivi unaanzaje kushindwa? Unaanzaje kushindwa? Kama ni kweli pengine umekosea, ni kweli umekosea, lakini ipo damu ya Yesu. Unaitia damu ya Yesu, inakusafisha, unasamehewa dhambi, unaanza upya. Ndio maana swala la maombi, ndio maana wanafunzi wa Yesu walimwambia tufundishe jinsi ya kuomba. Unajua maombi sio jambo lepesi kwenda mbele za Mungu. Ndio maana watu wengine, kuna jambo ambalo, kuna kesi, unajua kuna watu anaweza kuambia mimi hii kesi imeendesha sasa hivi ni miaka 20. Kuna kesi zinatumia muda mrefu. Kuna kesi inaweza kaitumia siku 3, kuna kesi inaweza ikatumia wiki, kuna kesi za mwezi, kuna kesi za mwaka. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Kwa hiyo usirikatie tamaa hilo jambo lako. Kuna kesi inaendelea. Haleluya. Unapoomba, kwamba Elia aliomba mvua miaka mitatu. Miaka mitatu anaombea jambo. Wewe umeombea jambo siku mbili tatu, wiki moja umekata tamaa. Umesema hili jambo haliwezekani. Mungu anasema hakuna jambo lililo gumu mbele zake. Hakuna jambo lisilowezekana mbele zake. Yaani ukiona jambo haliwezekana sio kama Mungu ameshindwa, wewe ndio umeshindwa. Unapoishia na Mungu ndipo anapoishia. Ndio maana Biblia inasema imewapasa kuomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Maana yake unapokata tamaa na Mungu ndipo anapoishia. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Ombeni bila kukoma. Maana yake ukikoma kuomba na Mungu anakoma kutenda. Matendo ya Mungu yanaishia pale unapokoma. Haleluya. Sasa msaidizi Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia namna ya kuomba. Anakuja kutusaidia namna ya kujieleza. Ndio maana Roho Mtakatifu anatusaidia hata ukisoma ile Luka sura 12 mstari wa 11 hadi wa 12, kitabu cha Luka. Roho Mtakatifu anatusaidia katika kujieleza. Luka 12 mstari wa 11 na 12. Luka 12 mstari wa 11 na 12 anasema hivi: na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu Atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema, yawapasayo kuyasema. Haleluya! Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, anakufundisha saa ile ile ni nini cha kusema. Ni kama vile yani, ukiwa na wakili, akishaielewa kesi yako, huwa anakufundisha namna ya kusema kuhusu ile kesi iliyoko mbele yako, kwa sababu usipofundishwa nini cha kusema mbele ya mahakama, unaweza ukasema maneno ya kukufunga, maneno yako mwenyewe yakakufunga mahakamani, si ulisema? Kwa hiyo inabidi umtumie yule mwanasheria wako akusaidie maneno ya kusema mbele ya mahakama. Haleluya! Kwa sababu tunapokwenda mbele za Mungu kuomba, tunakwenda mbele za Mungu kuomba. Kuna wakati unaenda mbele za Mungu kumwomba kama baba yako, na kuna wakati unakwenda mbele za Mungu kuomba kama hakimu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hapo inabidi uwe utambue kwamba hapa ninakwenda mbele za Mungu kumuomba kama baba, au ninakwenda mbele za Mungu kuomba Mungu akiwa ameketi kwenye kiti cha hukumu. Ndio maana hata unapomwendea Yesu, kuna wakati unamwendea kama kaka yako, kuna wakati unamwendea kama bwana wako, kuna wakati unamwendea kama wakili, kuna wakati unamwendea kama mfalme. Kwa hiyo inabidi ujue hivi vitu unapokwenda mbele za Mungu kuomba au mbele za Yesu, unapomhusisha Yesu kwenye jambo lako. Ukimhusisha Yesu kwenye jambo lako, unamweleza. Unajua, unapomhusisha Yesu kwenye jambo lako, kwa mfano, yeye kazi yake kama wakili, yeye ni wakili. Wakili kazi yake ni kumwelezea kesi yako ilivyo. Wakili yeye yuko ni zaidi ya mwanasheria, kwa sababu yeye anaweza akachukua hata nafasi ya mwanasheria. Wakili kwa mfano, umeua kabisa, unamweleza kabisa kwamba wakili, mimi nimeua, lakini nataka nishinde hii kesi, nisaidie nishinde hii kesi. Wakili kazi yake ni kukutetea ushinde kesi yako. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu na Bwana wetu Yesu Kristo kazi zao kama zile zinaelekeana kwenye swala la maombi. Ndio maana ukienda kwenye hii setup mbele za Mungu na jambo lako, hii kesi yako haiwezi kushindwa hata siku moja. Yaani hiyo kesi tayari unakuwa umeshaishinda. Muhusishe Roho Mtakatifu kwenye jambo lako. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi sijui kuomba jinsi inipasavyo, nipe maneno ya kujieleza mbele za Mungu. Tena anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, hata lisali moja, hata masaa mawili, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kwa hiyo hapo ni Roho Mtakatifu, manake wewe hapo unakuwa uombi, ni Roho Mtakatifu anaeleza mambo yako sasa mbele za Mungu. Manake Roho Mtakatifu anajieleza kwa niaba yako. Usikate tamaa katika hilo jambo unaloliomba. Kesi haishagi siku moja siku mbili. Kuna kesi zinaenda hadi mwaka. Unaweza kaombea jambo lako hata mwaka, wiki. Kumbuka Danieli aliombea jambo lake ndani ya siku 21. Amefunga. Wakati mwingi sisi hatufiki au hatutimizi malengo yetu kwenye maombi. Kwa nini? Tunakata tamaa. Tunaombea jambo siku mbili, siku tatu, tunaona mambo hayajaenda, tunakata tamaa. Ni mambo bado yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Usikate tamaa. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye au komae navyo katika ulimwengu wa roho au katika maisha ya ufalme wa Mungu, usikate tamaa. Usilikatie tamaa hilo jambo lako. Mungu yupo kazini. Mungu hasinzii wala Mungu halali. Na tunamtumikia Mungu anayejibu maombi. Biblia inasema ukisoma ile Marko 11:24, kila muombapo aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu, nayo yatakuwa yenu. Unapoanza kumwomba Mungu jambo katika ulimwengu wa linatokea. Sasa process za kuja katika ulimwengu wa mwili ndio huwa zinaendelea sasa. Kwa hiyo usikate tamaa. Unajua kuna watu majibu yao yameacha njiani. Yaani kipindi Mungu amesha kujibu, sasa anasubiri upokee, wewe umeshakimbia. Umeshakata tamaa, umeshaanza kulalamika, umeshaona ili jambo haliwezekani. Anasema kila muombapo aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwaje? Yatakuwa yenu. Kwa hiyo kuna imani ya kwenda kuomba na kuna imani ya kupokea. Lakini hayo yote tunahitaji kumhusisha Roho Mtakatifu. Anatusaidia katika udhaifu wetu. Sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Roho Mtakatifu Kazi kubwa mojawapo katika ufalme huu tulionao ni kazi ya kutusaidia namna ya kujieleza mbele za Mungu. Ni kazi ya kutusaidia jinsi ya kuomba. Sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Sisi hatujui kujieleza. Tukijifanya tunajua, tunashindwa kesi nyingi sana. Kumbuka, shetani ndiye mshtaki wetu. Anapeleka kesi mbele za Mungu. Huyu kwa nini apate hiki? Huyu kwa nini umemfanyia hivi? Kwa hiyo kesi inafika mbele za Mungu. Na hakika Mungu ni mwenye haki. Kama kuna jambo ambalo umefanya, shetani amepeleka mashtaka mbele za Mungu, unaanza. Kuna watu wengine wanatembea, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wako jela. Katika ulimwengu wa roho kuna jela, kuna vifungo. Ukisoma ile Isaya 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Isaya ukisoma ile Isaya 42:22, Isaya 42:22, Isaya 42:22 anasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Haleluya! Kuna watu unaona wanatembea, kumbe ni mateka, kumbe wamefungwa kwenye magereza. Kuna wengine wamefungwa kwenye magereza za magonjwa. Kuna watu wamefungwa kwenye magereza za madeni. Kuna watu wamefungwa kwenye magereza za umaskini. Hizi ni magereza katika ulimwengu wa roho. Ni watu waliofungwa, walioibiwa. Sasa ili kuwarudisha unahitaji ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anajua kila kitu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na ushirika mzuri wa Roho Mtakatifu, tumuhusishe katika kuomba. Jifunze kunena kwa lugha. Wangapi hapa tunanena kwa lugha? Wangapi hapa tunanena kwa lugha? Wangapi hapa tumejazwa na Roho Mtakatifu? Haleluya! Mungu atatupa neema, tutapata hilo darasa la kujazwa nguvu, la kupokea nguvu, kwa sababu Yesu aliwaambiaje ile Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu zinazotenda kazi ndani yetu. Pasipo hiyo nguvu hatuwezi kufanya chochote, kwa sababu haya maisha kuna nguvu nyingine. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kushindana. Kwa hiyo tunahitaji hiyo nguvu kuweza kushindana. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kushindana. Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Ukisoma hiyo Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Samahani, sio Warumi, ni Efeso 6. Ni Efeso sura ya 6. Kuanzia ule mstari wa 10. Wa Efeso sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Katika uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu zake. Nguvu manake ni Roho Mtakatifu. Uweza wa nguvu zake. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana wetu Yesu Kristo pia na nguvu zake. Roho Mtakatifu ni kama mafuta katika gari. Gari ambalo halina mafuta haliendi. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Tunazidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Lakini anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa huwezi kupigana hii vita kama huna nguvu za Mungu, kama huna nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili kuweza kupigana na falme, mamlaka, ndio maana unapoomba inabidi umsikilize zaidi, uongozwe na Roho Mtakatifu. Hawa hizi falme, hizi mamlaka, hawa wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, kuna mahali wapo kisheria. Kwa hiyo ili uweze kushinda, ndio maana unahitaji mwanasheria Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kushinda katika hizo falme, Katika mamlaka au wajeshi au jeshi la pepo wabaya. Haleluya! Ndio maana hata ile ukisoma hiyo hiyo ya Waefeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Kuna nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo tumeisoma ile Matendo 1:8 kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Hiyo nguvu inaweza kujibu zaidi ya vile tunavyoomba. Hiyo nguvu inaweza kujibu zaidi ya vile tunavyowaza. Ni kadiri ya nguvu inayotenda kazi. Haleluya. Ngoja niwaambie, huu ni umeme wa TANESCO. Sio kwamba umeme wa TANESCO unategemea na nguvu ya kifaa unachokitumia katika nyumba au katika eneo. Umeme wa TANESCO ni mkubwa sana, ni mwingi, lakini unauvuta kadiri ya nguvu ya kile kifaa unachokitumia. Haleluya. Yule mama aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alipomgusa Yesu, Yesu akasema nguvu imenitoka. Manake kile kitendo cha yule mwanamke kumgusa Bwana Yesu, ile nguvu ilitoka na kumponya yule mama. Manake ile nguvu ya imani ya yule mama iliachilia nguvu. Yaani ile ni nguvu kwa nguvu. Nguvu iliyoko ndani ya Yesu, kuna nguvu iliyoko ndani ya yule mama. Sasa kile kitendo cha kushika pindo la Yesu, kwa Yesu nguvu ilimtoka, na yule mama kuna nguvu iliachiliwa kuchukua yule uponyaji wake. Yaani ni kama vile humu ndani kuna kinanda kina nguvu, pia kule nje kuna umeme unaopita una nguvu. Kwa hiyo unapo switch kuna nguvu inatoka kule kuingia ndani na kuna nguvu inatoka kwa hiyo mambo yanaanza kufanya kazi. Sasa kile kinacho, ili upate uponyaji wako, ili upate kile unachokitaka, kuna nguvu inabidi uachilie kwako ili uweze kusaidia kupokea kile unachokitaka. Haleluya. Ndio maana hii kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mambo ya ajabu mno. Huu umeme wa TANESCO unaweza kufanya mambo ya ajabu mno, lakini ni kadiri ya nguvu iliyoachiliwa kwa ajili ya kupokea. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Nani? Roho Mtakatifu. Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Kuna nguvu ipo lakini imelala, haitendi kazi. Na hii nguvu inakuwa activated. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu tunahitaji ili tuweze kushinda, ili tuweze kuvuka, ili tuweze kutenda mambo makuu katika ufalme huu wa Mungu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hii nguvu ndio inatusaidia kuomba. Anasema hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Yeye anatusaidia, yeye anatufundisha, anatuelekeza nini cha kusema na nini cha kufanya. Kwa hiyo tunapotembea na Roho Mtakatifu, kazi kubwa mojawapo ni kutusaidia namna ya kuomba. Hatujui jinsi ya kujieleza, hatujui jinsi ya kusema. Roho Mtakatifu anapokuja anatupa maneno, anatupa namna ya kujieleza. Ukisoma Isaya 43:26, nimeshaisema hii. Isaya 43:26. Isaya 43:26 anasema hivi: unikumbushe, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane. Ulishawahi kuhojiana na Mungu? Unikumbushe. Mungu anapenda kukumbushwa. Imeandikwaje? Mungu, imeandikwa. Umesema ombeni mtapewa, nami naomba. Mungu hawezi kukujibu nje ya neno lake. Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa chochote unachoomba nje ya neno la Mungu, Mungu hawezi kukujibu. Ndio maana hakikisha una neno unapokwenda mbele za Mungu. Usipeleke. Ndio maana mara nyingi hapa tunapokuja kuomba au kushukuru kufanya, tunatanguliza neno. Imeandikwa. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya imeandikwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo anaposema unikumbushe na tuhojiane, unamkumbusha nini? Mungu alichoahidi. Unamkumbusha nini? Mungu alichosema. Kuna mambo Mungu ameahidi, kuna mambo mengi Mungu amesema. Unapokwenda mbele zake, mkumbushe, mwambie Mungu umesema nitakupa afya, nitakubariki, nimekuja nikukumbusha. Unapoanza kumkumbusha, mnaanza mahojiano. Ndio maana katika ile Isaya 1 anasema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu sana. Unapomkumbusha, unapokwenda kudai mbele zako, unapodai mbele za Mungu haki, kuna kitu Mungu atakwambia kwamba ni kweli unadai haki yako, lakini na wewe umefanya 1 2 3, tenda hiki na mimi ndio nitafanya hiki. Ndio maana ya mahojiano, mnahojiana, unasema hii na yeye anajibu hivi. Wakati mwingi tunakuwa na papara, au wakati mwingi kwenye maombi tunakosa utulivu wa kumsikiliza Mungu anachosema. Mungu anaposema unikumbushe na tuhojiane, maanake unasema na yeye anasema, mnahojiana, Mungu hivi na yeye anasema mwanangu hivi. Ndio maana wakati mwingine ukiwa kwenye maombi, omba kwa utulivu. Sisi tumekuwa ni watu wa kuomba, yani sisi ndio tunaeleza tu, tunaeleza tu, alafu hatumpe Mungu nafasi ya kusema yeye ya kwake. Sisi tunakuwa na maneno mengi mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mbele za Mungu, jifunze na jitahidi kumpa Mungu nafasi ya kusema. Unajua si vizuri unapokwenda mbele za Mungu, wewe unasema mwenyewe tu, unasema mwenyewe tu A to Z, ukimaliza unaondoka. Yaani hujampa hata nafasi kidogo ya Mungu kusema. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, kumbuka kuna eneo la kuhojiana. Unaeleza mambo yako, unapewa haki yako. Haleluya. Anasema upate kupewa haki yako. Maelezo sio maelezo yoyote ambayo unaweza ukaeleza mbele za Mungu ukapewa haki yako. Kuna namna ya kueleza mambo yako kupewa haki yako. Hii ndio nimesema unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kueleza mambo yako, kwa sababu hatujui namna ya kujieleza mbele za Mungu. Hata unapoingia kwenye maombi, hakikisha unamwalika Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Hakikisha unamuita Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kujieleza mbele za Mungu ili upate haki yako. Kuna vitu vingi unaweza ukamlaumu Mungu, ukalalamika kwa Mungu, kumbe kuna makosa au kuna namna hujatenda upande wako, kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Ukishatimiza upande wako, lazima yeye atimize upande wake. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni faida au ni kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu kukusaidia kuomba.